Saba mchana masaa ya Afrika Mashariki. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwebanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa hapo jana aliangazia baadhi ya maendeleo anayenuia kuwafanyia wakazi na wafanyabiashara wa Shianda, eneo bunge la Mumias Mashariki. Mwanahabari wetu Sara Nyaroto alikita kambi sehemu hiyo na kutuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya wafu ya mwenda zake Mzee Livingstone Shiundu katika eneo la Shianda, Barasa amesema serikali yake imetenga takriban shilingi milioni 100 ya kufanikisha ujenzi wa hospitali ya ngazi ya 4 itakayowasaidia wakazi kwa matibabu na wanafunzi wa chuo cha matibabu cha Shianda kupata ajira. Ni hoja iliyoungwa mkono na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya.
Bandu banji ba Mumias East. Ese oporio sana kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja zaidi kwa shughuli ya maendeleo. Na kushianda ano tumeshaweka pesa shilingi milioni 100 ya kutengeneza level 4 hospital hapa Shianda. Nemanyira kule nde KMTC na tuko na level 4 hospital, itasaidia pia vijana wetu kupata ajira. Sawa sawa. Hiyo mambo ya KMTC tunashirikiana na mbunge Mwami PK.
Hapa KMTC ambao wanaenda pale. Tumeongeza clinical medicine kwa sababu ya support ya governor, alisaidia lecturers. Tumeongeza clinical school of nursing kwa sababu pia aliniongezea lecturers na nikanunua ile lab skills na vitu zingine. Sasa wanafunzi watajaa hapa, na pia ile wanga nataka iishe in the next 3 months ili ya kwamba Shianda ikuwe very active kabisa.
Aidha, amewahakikishia wafanyabiashara kuwa atafanya marekebisho katika soko kuu la Shianda, barabara za kati na pia maji ili kuhakikisha wanaendeleza biashara zao katika mazingira safi.
Najua soko letu la hapa Shianda kwenye kwa la renovation. Hii soko ilijengwa sasa ino soko ni Shianda unafikiria imemaliza miaka 20. Mimi nitaweka pesa ili tufanye renovation ya soko yetu ya Shianda hapa. Alafu kwa sababu Shianda pia, Shianda is part of Mumias Municipality, tutahakikisha tumeweka lami around the market. Tutaweka lami pale, tutahakikisha maji pia iko hapa. Nimeambiwa na wanabiashara kuna tangi ya maji hapo ambayo ilipasuka, mimi nitaleta tangi nyingine hapa. Alafu ifwe nolinga makhuwa ke ilami. Lami khurula Mala inaenda mpaka Haunga inaendelea. Ukienda Lugari lami inaendelea. Kila mahali tunaweka project. Note Makunga hospitali yetu pia pale maternity wing iliisha, theater iliisha. Hii
Barasa amewarai wakazi kumuunga mkono kwa muhula wa pili pamoja na mbunge wa eneo hilo Mheshimiwa Salasya na pia kumpigia debe mwaniaji wa kiti cha kuwakilisha wanawake kaunti hiyo Anna Sotsi.
najua ikifika mwaka wa 2027 Italanyi itakuwa two term. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Washika! PK! Italanyi!
Unani mama akaunti wenye kuchaka 2027 sawa. Msoma manase abantu okushanda oye. Anese basaba gavana wefu ngounemere sawa shakhola ikasi. Mwemenda gavana mumuwe time iye akhole ikasi sawa. Wangapi wanaenda kusimama na gavana wetu? Sawa, lano hello. 27 yula mwaho gavana wefu omwami Fernandes Barasa sesi mumbaho eninda uwami sawa.
Nikiripotia runinga ya Pendo kutoka eneo la Shianda, Mumias Mashariki, niite Sara Nyaroto.
Ne wako wanasema ni ndabachama mama ndabachama kweli. Rwaziri ndo president akara no mbunge papa manyeli nero.
Na mtazamaji, huku siasa zikiendelea kushamiri nchini, wengi wa wanasiasa wakijipigia debe kwa ajili ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amekongamana na viongozi wa kidini na wafanyabiashara kaunti ya Bungoma kwa lengo la kuimarisha mshikamano na kueneza ajenda ya maendeleo yanayolenga wananchi moja kwa moja. Mwanahabari wetu Wafula Masika ametuandalia taarifa hiyo.
Kwenye mkutano uliofanyika katika wodi ya Marakaru Tuti, Wanyonyi amewataka wananchi kutumia rasilimali walizonazo kwa lengo la kujinufaisha kiuchumi na pia kupigana na lindi la umaskini.
Yetu ni kaunti ambayo iko na rasilimali nyingi ya watu na ile vitu Mungu ametupatia. Kwa hivyo it's for us to convert these opportunities, hizi vitu into our own resources za kujalia sisi wenyewe, watu wafanye nini, wapate rasilimali. Me, I don't see why we should be poor in Bungoma. Tunatakana tuwe watu ambao tunajivunia hata ile mali tuko nayo tupeleke nje ya Bungoma tuuzie watu wengine.
Hata hivyo, amesisitiza suala la elimu kwa watoto kiujumla katika kaunti hii, akitaja hatua hiyo kuwa ya kipekee ya kuwasaidia vijana siku zao na pia kuboresha jamii kiujumla.
Lazima tuangalie ya kwamba maslahi ya watu ndio jambo la kwanza kwenda mbele. Watoto wetu wanasoma namna gani? Lazima tuangalie jinsi tutaweka watoto shuleni na wabaki huko, sio kila siku mzazi mtoto anarudisha nyumbani, hana karo, hana nini. Hiyo ni lazima chama tuangalie, kwa sababu kawaida sisi wa Afrika huwa wanasema mtoto si wa mtu, mtoto ni wa jamii, si ndio?
Aidha, ameahidi ushirikiano baina yake na wananchi kwa lengo la kuboresha na kukabili na kubadili maisha ya wakazi wa kaunti hii.
Mimi kawaida yangu ni kushirikiana na wananchi. Sitafanya mambo yangu, nitafanya mambo yenu, si ndio? Kila kitu nikitaka kufanya nitakaa na nyinyi niulize, hapa tunataka kujenga hii kitu kama tuseme hospitali, mnahitaji hospitali ama mnahitaji shule? Kama ni shule ndio priority, tujenge.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amewaonya wanasiasa dhidi ya kutoa vitisho vya kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao. Atwoli ambaye alikuwa akijibu kauli za mapema wiki hii za mbunge wa Wajir Fatma Jehow na wanasiasa wengine wanaompigia Rais William Ruto upato, alisema vitisho vya kuiba kura vinayumbisha ustawi wa taifa. Aidha, amewataka vijana kukubali kufanya mazungumzo ya maridhiano na viongozi serikalini ili kutatua utata unaoendelea na uliopelekea maandamano kushuhudiwa. Hatua hii ni ya kuunga mkono kauli ya awali ya kinara wa ODM Raila Odinga.
Here you will hear some politicians saying that even if we don't win, we will be able to rig. I want to stop that. I want those who are thinking about rigging elections to know that that is not the best way of governance. If you rig yourself into leadership, then you are causing problems for those people who would have wanted fair and free elections. And I know Kenyans would like to have free and fair elections. We have a new electoral process body, IEBC, and I'm sure that the forthcoming elections in Kenya in 2027 will be fair. But I want also to warn Kenyans, they should not make politics to be an industry. They should do other things other than doing politics from morning to evening, talking about politics from morning to evening, and knowing very well that some of them might not be in a position even to win a parliamentary seat. Some of them, their records are known to Kenyans. Some of them, they want just to fuel problems and run away. And when they run away, as I've said, it will be us, that is workers, women, and children who will suffer.
Na tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa kisiasa wanaoegemea mrengo wa upinzani kutoka kaunti ya Kajiado wakiongozwa na wakili Daniel Kanjori wanazidi kukashifu serikali kwa kuwakamata viongozi wa upinzani kwa lengo la kuwanyamazisha. Wakizungumza huko Kajiado ya Kati, viongozi hao wanasema kumekuwa na semi za chuki kutoka kwa viongozi wanaounga mkono serikali, lakini hakuna hatua ambazo zimechukuliwa dhidi yao. Huku viongozi wanaopinga serikali ndio wamekuwa wakihangaishwa kwa kufunguliwa mashtaka ambayo hayana msingi.
Nirekebisha ajo mikiyieu ena. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa ile kazi unatufanyia. Mashule zikihesabiwa Iseuri haikuwa kwa network. Hii ground iko na baraka nyingi sana. Alipopata HSC.
Those leaders with dissenting views, the opposition, they are being targeted. We've seen the anti-terrorism court being misused to target protesters, which is a constitutional right, now put into the same level as the Al-Shabaab. It is uncalled for. We also seen the judiciary system going down when these cases are going on. We saw the judiciary registrar complaining that their system are being tampered. We are asking the president to be presidential. He is the father of this nation, and we should not see the DCI being politicized.
Na mtazamaji, michezoni ni kwamba timu ya Kakoro kwa vijana chini ya umri wa miaka 13 inatarajiwa kuwakilisha Kenya kwenye mchuano wa chipukizi nchini Uchina kuanzia wiki ijayo. Mchuano huo wa wiki moja unaleta pamoja timu kutoka mataifa yaliyoimarika katika kanda na kutoa nafasi kwa vijana kujiunga na timu za nje ya nchi. Kenya iko katika kundi la A pamoja na wenyeji Uchina, Uhispania na Thailand. Timu hiyo sasa inatarajiwa kuondoka nchini hapo kesho.
Me, I think we are ready. We train now 4 days today since we came on Monday here. So I think we are prepared well. So we are ready for the tournament.
We ensure that we scout the best players from all over the country, equip them with the best resources, human resources and physical resources that they need to succeed in their dream, which is football, because we want to have the best footballers around the world globally and scout them outside to.
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Ungana nasi kwa taarifa hizi na zingine saa 2 usiku. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.